Kwa barabara, lakini saa hii niko na furaha, niko kwa nyumba mzuri na mambo itakuwa sawa. Wote watakuja hapa ndani, wanafurahia yote. Asante.
Basi wafanye biashara wakitoa ushuhuda ya kwamba soko iko sawa, bidhaa zinakaa ziko safi kabisa, ziko fresh. Sasa naomba wengine tuweze kutoka, rais aweze. Tukiangalia soko tunaona ya kwamba kweli imejengwa na iko sawa. Pia ukaguzi ukifanywa na rais mwenyewe akijua ya kwamba soko liko sawa kabisa. Na pia 1 2 1 2 1 2 1 2. Inatumika. Tumia hii.
We are supplying water to the Kangari market itself, and then we will do reticulation for the town center. Total residents to be served is about 3,000 residents. Thank you, thank you. Yes, an elevated tank. We are going to construct an elevated tank of 24 cubic meters. We'll finish by 30th May, Your Excellency. Yes.
No, you are the chairman.
30th. Okay, Your Excellency. 30th May. 30th May. But the market is has already storage on the roof. We'll pump there. We are already pumping to the market, so it is the residents that now we want to supply. By 30th May. Yes, Your Excellency. Yes, Your Excellency.
Basi rais sasa atafungulia maji ikiwa ishara ya kwamba maji tayari yamefika. Makofi, makofi. Maji ndio haya yametiririka kutoka mfereji, ishara tosha, maji yamewafikia wananchi, na tunajua kwamba maji ni uhai. Maji ni uhai, na maji yakipatikana, uhai umepatikana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa rais akimaliza kutua na ziara ya soko na pia maji. Chair lady ni sawa.
Basi Rais amemaliza ukaguzi tayari, amehakikisha na kuthibitisha ya kwamba bidhaa ziko sawa, soko imewekwa vizuri, wafanyabiashara wameshuhudia ya kwamba vizuri. Sikie ni yapi ametuletea upande huu. Tuko tayari kumsikiza rais? Mko tayari? Mbona siwasikii? Tuko tayari? Afike hapa. Mnasemaje? Mumesemaje hapa? Siwasikii, mmesemaje? Ati rais mnamwambia
Emmanuel Ngai wa hakuhĩ na ithuĩ, mũkwĩhoki ndarĩ ndĩ arĩa otwo, ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna, ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya, na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete, na kuona nĩtuonete ũgĩtwĩka wega, we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire, we mũrata ũtarĩ ndũnogaga. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine, kuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega.
Niwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ, ngũrũkia wa ngemi ũkaga rũcinĩ, mũthũiri.
Irathimi ciaku itakĩrĩ mahinda, hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩ ũthereraga.
Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Gweterera Isiraeli magwetereire megomo na guoko gwaku kwa ũhotani gũkĩmakũra ũkombo-inĩ magakũgoce. Ona ithuĩ ngoro citũ nĩirakũgoca tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko Baba. We gũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega.
Ũrĩa magete nĩ gweterera, kaĩ ũngĩkĩmweterera gũkĩra Sara. Sara mwetereire kinya ũkũrũ-inĩ wake, kĩmweterere tiga gũtara mahinda. Isaka rĩa Paulo nĩ kuga mĩtheko, Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake. Onawe no arĩkwarahũrĩra mĩtheko, onawe ũkũrũkĩrie ngemi cia rũcinĩ.
Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Mũheani, mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena.
Aya basi, ndugu zetu watu wa Kangari, hamjambo? Kangari Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Kangari. Hey, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Basi mimi soja, wachana na hawa wananchi bwana. Hawa wananchi hawana problem. Tuko pamoja. Mimi kwanza nataka niseme kwa watu wa Kangari, asante sana kwa kutukaribisha hapa Kangari. Leo mimi nimefika hapa Murang'a kwa siku ya pili. Jana nilikuwa kule Mathioya, nikawa kule Kiharu, nikaenda kule Kandara kwa mambo ya maendeleo ya dunia hii yenu. Leo nimeanza kule Maragua na nimefika hapa kwenu kwa sababu tulikubaliana na nyinyi wakati ninapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima nipange mambo ya maendeleo ya Murang'a na lazima nipange mambo ya maendeleo ya Kigumo. Neguo, tunaelewana? Na leo mimi nimekuja hapa kwenu mambo matatu. Hii Kigumo nimekuja mambo matatu. Ya kwanza, tulikubaliana na nyinyi nipange mambo ya kilimo na nihakikishe biashara ya kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi na wakulima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Mimi nataka niwaambie hivi, mambo ya kilimo mnajua, pale nyuma bei ya mbolea ilikuwa shilingi 6,000 ikielekea 7,000. Ni kweli ama si kweli? Nikasema tuteremshe bei ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 6,000, saa hii inauzwa 2,500, na tunazidi kuhakikisha ya kwamba bei ya mbolea inashuka chini, wakulima wapate mbolea bei nafuu, ndio watusaidie kuzalisha chakula. Neguo, tunaelewana? Vile vile nyinyi mnajua tulikuwa na wakora wengi, tulikuwa na makateli wengi wa kahawa, wa chai, wa sukari. Hawa makateli wote, mabroka, tumewafukuza. Hata wale walikuwa wanatuangaisha kwa bei ya kahawa. Kahawa hapa ilikuwa inauzwa shilingi 50 kwa kilo moja. Ni kweli ama si kweli? Lakini tukawafukuza wakora, tukawaondoa makatel. Leo bei ya kahawa Kenya ni shilingi 110, 120 ikielekea 150, na mimi nawahakikishia ya kwamba bei ya kahawa itazidi na kupanda. Mpango yangu ni kuhakikisha bei ya kahawa inafika 250, kwa sababu tunataka kahawa iweke pesa kwa mfuko ya wananchi, chai iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Na juzi tumeenda China, tumetafuta soko kubwa, tumesign juzi, waziri wangu Lee Kinyanjui juzi amesign ile kandarasi ya kuhakikisha kwamba bidhaa za kutoka Kenya, chai ya Kenya, kahawa ya Kenya, maziwa ya Kenya ikienda China hakuna kulipa ushuru. Sasa tuko na soko kubwa ya watu bilioni 1.5 ya kupeleka mazao yetu ya shambani, ndio tuhakikishe mambo ya kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Kangari, mimi nilikuja hapa 2021 nikiwa naibu wa rais, ni kweli? Nikakuja kwa hii mambo ya maziwa yetu hapa Kangari. Huyo bwana Mwangi, huyo chairman wa pale ananiona pale, si ndio? Nikakuja pale tukaweka milk cooler ya 2000 liters, tukakuja tukaongeza another 2000 liters. Hawa wakulima wa maziwa wamefanya kazi mzuri. Leo nimewaletea milk cooler ya 10,000 liters ili wakulima, wafugaji hawa wa maziwa, nyinyi mnanielewa? Saa hizi nimekuwa hapo kwa hiyo factory yetu ya maziwa na nimekubaliana na Mwangi na wale cooperators ama wale watu wa hiyo cooperative ya kwamba leo tunawapatia 10,000 liters. Nimeleta iko hapa na ameniuliza ya kwamba anataka sasa kuanza kupack kwa sababu wamefikisha 18,000 liters. So huyu muungwana amesema tayari wamekusanya milioni 15, si ndio? Na mimi nitakuongezea milioni 30. Neguo, neguo, huyu mtu huyu Mwangi na cooperative ya hapa, mimi nataka wawe wanafunga maziwa hapa, wanauza Nairobi, wanauza Kenya, na ile soko tumefungua ya China, wapeleke maziwa mpaka ifike huko China. Mnasema tuendelee ama tuendelee? We Mwangi, umesikia? Na vile vile nimeleta milk cooler ingine ya watu wa Kinyona. Tuko na cooperative ya Kinyona iko hapa, na huyo muungwana wa Kinyona ako wapi? Alikuwa anaitwa nani yule Mungu? Kirigwi. Wapi Kirigwi? Kirigwi ako wapi? Weko ako wapi huyo mtu? Haya, huyo bwana Kirigwi nimekubaliana na ako pale. Wewe bwana Kirigwi, hiyo cooperative ya Kinyona nimekupatia milk cooler saa hizi. Umeniambia ati mnataka truck na mnataka pasteurizer. Ndio umesema, si ndio? Sasa wewe, mimi nataka nikueleze, huyu Betty, huyu Sabina, ninawatuma na milioni 10 ya kulipa hiyo truck na kulete hiyo pasteurizer. Nyinyi mnanielewa?
Ili hawa watu wa Kinyona waanze pia na kukua, ili tuhakikishe kilimo ya chai, kilimo ya kahawa, mambo ya wafugaji ya maziwa ituwekee pesa kwa mifuko ya wakulima na wafugaji. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na hiyo pesa wewe Betty na huyu mama Sabina, next week mkujie hiyo pesa. Mimi nataka ule muungwana ameniuliza nikuje pale Kinyona, wako na machine mpya wamelete. Wewe sasa mwezi wa 5 hapo katikati mimi nitakuja, lakini nikikuja truck iwe imefika, compressor iwe imefika, ndio tuweze kuendelea pamoja. Tuendelee ama tuendelee? So leo mimi nimekuja hiyo maneno ya mambo ya kilimo, na mimi nataka niwahakikishie nyinyi watu wa hapa Kangari na watu wa Kikumo, hiyo mambo ya kupanga mambo ya kilimo mimi naelewa. Mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea, tumepunguza. Niliwaambia tutafukuza cartel, tumefukuza. Niliwaambia bei ya kahawa itapanda, imepanda. Niliwaambia tutapanga mambo ya maziwa, tumepanga. Niliwaambia tutatafuta soko kubwa, tumepata soko sasa ya China. Mpaka tuhakikishe mambo yetu inasonga mbele kama wakulima, kwa sababu hata mimi ni mkulima mmoja wenu. Tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya hii soko. Hii soko tumekamilisha kama serikali. Lakini wakati niliambia hawa watu mimi nakuja kufungua hii soko, nikaambiwa hakuna maji. Nikatuma watu wa Athi Water. Sasa wamechimba maji, wamepata maji, wameweka hapo juu. Sasa hii soko iko tayari pamoja na maji. Lakini vile vile nimesema hiyo maji tumepata hapa, hiyo maji haiwezi kunywiwa peke yake na watu wa soko. Hata hawa watu wa town hapa, hii CBD ya hapa Kangari, hii watu yote wapatiwe maji. Neguo. Kwa hivyo watu wa Athi Water, ile tank mliniambia ya 24,000 mubadilishe hiyo tank, tuweke tank ya 40,000 liters, ndio pia wananchi wa hapa Kangari wakunywe maji. Tuendelee ama tuendelee? Na nimewaambia kufikia mwisho ya Mei hiyo kazi yote, maji tayari imepatikana kwa soko, lakini maji ya wananchi hapa kufikia mwisho wa Mei iwe tayari, na muniambie kama watu wa hapa kwamba mmekunywa maji, na kama sivyo mtume habari kwangu nipambane na hao watu yangu. Ama namna gani? Neguo, tunaelewana? Na hii soko nimepata mama mmoja anaitwa Mary, rafiki yangu, nilikutana na yeye, Mary Washiori, ako hapa, si ndio? Si ndio anasimamia hii soko? Sasa huyo Mary ameniambia niweke mawe. Amesema niweke mawe. Nyinyi watu wa Kangari, mnajua kuweka mawe ni nini? Mko na habari ya kuweka mawe? Mbona mnakaa kama hamjui kuweka mawe ni nini? Mnasema tuweke mawe? Sasa huyu mama ameniambia kuna wafanyibiashara 700 wataingia hapa ndani, si ndio? Na kwa sababu wanaingia hapa ndani, sisi tumepanga, na nimeambia waziri wangu Alice, hii soko tunataka tutengeneze cold room kubwa, na tunataka kuweka cold room ya sawasawa ili wafanyibiashara mazao yao jioni wakienda nyumbani waweke kwa cold room, ndio isioze kesho, hiyo mazao yao isiharibike. Wakuje kesho iko na barafu, waendelee na kuhakikisha kwamba mazao yao inasonga mbele. Vile vile nimesema ya kwamba infrastructure ya hii soko tunataka tuweke stalls mzuri ya kisasa, na hiyo stalls itatukarimu karibu shilingi milioni 40. Nimemwambia Alice Wahome apange. Mimi nataka hii soko ikae kama ile ya Singapore. Bwana. Ala. Ama Ama sasa niwaulize nyinyi, si hawa wamama walikuwa wanauzia hapa barabarani kwa hii vibanda, wanapigwa na jua, wanahangaishwa na mvua, wanapigwa na vumbi. Sasa wakiingia pale, mnataka waende tena wapigwe na vumbi pale? Si tuwapange vizuri? Na kwa sababu mimi niko hapa na mimi ndio kusema, si namna hiyo, si ndio? Na nyinyi ni watu yangu, si ndio? Sasa wewe Mama Mary Shiori na wafanyabiashara yako, kila mtu ambaye ataingia kwa hii soko, wale wafanyabiashara 700, kila mmoja nitamsaidia stock ya milioni ya 10,000 kila mmoja wao, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa hawa wamama, huyu mama Veronica, huyu mama Betty, huyu mama mwenzenu Sabina, si ndio? Hawa wamama watatu, si ndio? Si wakuja wapange mambo ya watu wa soko. So nitawapatia shilingi milioni 7 kila mama na mzee anaingia pale kufanya biashara, mpatie hawa 10,000 waongeze stock, ndio biashara yetu iweze kusonga mbele. Neguo, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimekuja hapa jambo la tatu. Kuna barabara yenu inatoka hapa Kangari inaenda mpaka Kasharage. Si mnajua hiyo barabara? Tumetengeneza imefika katikati. Mimi nataka niende nisukume hiyo barabara. Si ndio hii? Naambiwa ndio hii. Mimi nataka niende nisukume hiyo barabara mpaka ifike Kasharage. Hiyo barabara ilikuwa imesumbua sana, iko potholes na nini na nini. Na kwa sababu nimekuja hapa kwenu, hapa Kigumo, na nimekuja hapa Murang'a, mimi nataka nisukume hiyo barabara mpaka ikamilike kabla ya mwisho wa mwaka. Hiyo barabara iwe imekamilika. Safari yenu ya mazao yenu ya biashara yenu muweze kutembea na barabara iko sawa. Watu wa Kangari hoye! Kigumo hoye! Hiyo ndio mambo matatu yamenileta hapa. Lakini jana pia nilianzisha ile mradi ya kuunganisha stima kwa watu wa hapa. Nyinyi mnajua, hawa viongozi walinieleza ya kwamba ile program yetu ya kuunganisha stima, in the last 3 years tumeunganisha manyumba 37,000, lakini mwaka huu tumesema tunaongeza manyumba 14,000 mpya, tunaongeza kwa mambo ya kuunganisha stima, ndio tuhakikishe kwa hii safari tusukume mpaka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi, kwa sababu hiyo ndio ahadi yetu na vile vile ndio haki yenu kama wananchi wa Kenya. Nyinyi mnasema tuendelee, tuendelee na hiyo kazi. Mimi nawashukuru nyinyi, mmenipatia huyu waziri Alice Wahome, ananisaidia kupanga affordable housing, ananisaidia kupanga masoko, ananisaidia kupanga hostels. Hapa Murang'a, hii Murang'a tumeweka pesa ya affordable housing bilioni 27 ya kujenga nyumba 6,800, kujenga masoko 25 na kujenga hostels ya vijana 7,000 wa hapa Murang'a, vijana wa university, vijana wa TVET, vijana wa KMTC. Tumepanga mambo yao ya hostels, ndio vijana wetu wasome mahali iko sawa, wakina mama wetu na wazee wafanye biashara kwa soko mahali iko sawa, na tuhakikishe ya kwamba program yetu ya affordable housing inalete decent houses ya watu wetu wa Kenya. Na hiyo kazi inaendelea, sio hapa Murang'a peke yake. 27 billion ni ya Murang'a. Tuko na 640 billion ya Kenya mzima. Na ule mtu ananisaidia kusukuma hiyo kazi ni huyu Alice Wahome. Jameni, mumpigie makofi huyu mama. Huyu mama, sikizeni bana. Huyu mama anafanya kazi ya wanaume 5. Mpigeni makofi huyu mama ananisaidia kusukuma hiyo kazi. Nimetembea na huyu Alice, tumekuwa Busia, tumekuwa Kwale, tumekuwa sijui mpaka kule Mandera, tumekuwa kila sehemu ya Kenya, kwa sababu tulisema katika uongozi wetu Hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunaunganisha Kenya kwa miradi na mipango ya maendeleo, kwa sababu umoja ni nguvu. Jameni, si umoja ni nguvu? Mnasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane. Pia watu wa Murang'a, nataka munisikize kwa makini. Mimi niliwaeleza, nilisimama hapa nikawaambia nitafanya mambo manne ya muhimu. Ya kwanza niliwaambia nitapanga mambo ya watoto wetu wasome. Kwa hiyo mambo ya watoto wetu kusoma, nimeajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumebadilisha funding model ya university kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata nafasi ya kusoma. Namba ya pili, niliwaambia nitapanga mambo ya kilimo. Kilimo nimefukuza wakora wote. Bei ya mbolea nimeteremsha chini. Bei ya kahawa imepanda. Bei ya maziwa iko steady. Dunia hiyo inasonga. Mimi nataka niwaambie jambo la tatu mliniambia. Tulikubaliana nipange mambo ya matibabu. Wananchi wengi wasiuze mali yao, wasiuze mashamba yao ati kulipa gharama ya hospitali. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wako na kazi. Mtu lazima uwe na payslip. Ilikuwa ni watu wenye wako na uwezo na pesa. Nikasema tutabadilisha. Leo tumebadilisha NHIF, tumeweka SHA na watu wa Murang'a 452,000 wamejiandikisha ndani ya SHA. Na leo mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba hakuna mwananchi tena atauza shamba yake, atauza mali yake, ama auze ng'ombe yake ati aende alipe gharama ya hospitali. Mpango yetu ni kuhakikisha kwamba gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ya SHA na SHIF na PHC, ndio tuhakikisha kwamba Kenya iko na usawa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niliwaeleza nikisimama hapa 2022 ya kwamba tutafanya affordable housing. Wengi hawakuamini. Leo tunajenga nyumba 240,000 ikisimamiwa na Alice. Tunajenga soko 600 Kenya na soko 25 hapa Murang'a. Tunajenga hostels ya vijana wetu wa Kenya 180,000 ikiwemo vijana 7,000 wa hapa Murang'a. Tuendelee ama tuendelee? Si muliniambia nifanye hiyo kazi? Si nimekuja hapa kuwapatia report form? Mi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnatuchagua? Wangapi hapa walinipigia kura? Si mlinipigia kura? Mimi nawauliza, wakati mlinipigia kura, si mlinipatia kazi nifanye? Si mliniambia nipange barabara, nipange stima, nipange soko, nipange elimu, nipange matibabu? Na hiyo ndio kazi mimi nitakuja hapa kufanya mtihani na nyinyi mwaka ujao. Si nyinyi ndio mtakuja kufanya hiyo mtihani? Si kila mtu anasahihishiwa ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kangari? Mimi nawauliza Kangari, mimi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator na rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kiongozi kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Si kazi. Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kangari? Si mimi nitakuja kusimama hapa mbele yenu niwaambie kazi ya barabara mahali nimefikisha, niwaambie kazi ya stima nimefikisha, mambo ya soko nimefikisha, mambo ya matibabu nimefikisha, ama ni aje? Si kila mtu atakuja kusimama hapa? Ama namna gani watu wa Kangari? Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Hakuna mtu atapimwa na matusi. Mnajua wale tunajaribu kushindana na wao ni watu wa matusi mingi na kisirani mingi na hasira mingi na mambo ya matusi mingi, na kwanza wako na kiburi mingi zaidi. Ati wao ndio wanaamua, ati nyinyi si wa kuamua. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kangari, mimi nataka niwaulize, ni nyinyi mtaamua ama mtaamuliwa na mtu? Ati kuna mtu ananiambia nisipoenda kupiga magoti kwake amuwezi kunipigia kura.
Nyinyi mnataka niende nipige magoti kwa mtu? Si magoti ni ya kupigia Mungu na kura ni ya kuomba wananchi, ama namna gani? Nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa? Si nyinyi ndio mtaamua? Si mnaamua kulingana na ile kazi ya mtu amefanya? So mimi naambia hawa watu wengine hawa sijui wanajaribu nini, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo, ati ndio kazi kubwa sana wamefanya. Hiyo watu ni bure bwana. Hawa watu wako chini sana, sijui kama naelewana. Mambo ya soko hawajui, kuunganisha stima hawajui, mambo ya barabara they don't know, affordable housing hawajui. Yao ni matusi, kisirani, hasira, kiburi. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kangari, mimi ni mgeni hapa Kangari? Si 2021 nilikuwa hapa na nyinyi? Si nimekuja hapa kanisa? Si tumejenga shule pamoja? Si tumejenga soko pamoja? Mimi ni mtu ya kuja kufanyia introduction hapa Kangari? Si mnanijua? Si mtanipima na ile kazi mlinipatia? Na hiyo kazi mimi nitafanya na bidii bwana. Hata hawa watu wanifanyia maandamano, saa zingine wananikasirisha, saa zingine wananitukana, sijui matusi, sijui majina, lakini hata waniite Kasongo mara ngapi, mimi nitajenga soko, mimi nitajenga barabara, mimi nitasomesha watoto, mimi nitapanga mambo ya matibabu na Kenya itasonga mbele. Neguo kana tiguo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema niendelee na kazi? Nipange soko, nijenge soko, nijenge hii barabara yenu, niwaunganishie stima, nipange kilimo, nipandishe bei ya kahawa, bei ya chai isimame vizuri, bei ya maziwa ikae sawa sawa, watoto wenu niwasomeshe, matibabu nipange. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee, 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 tuendelee. Bwana, si ndio? Ama ni aje? Kangari hoye! Kangari hoye! Mimi nataka niwaeleze my friends, mimi nilisimama mbele ya hawa wananchi nikaomba kazi yao, na hiyo kazi mimi nafanya, hawa watu watanisahihisha mwaka ujao, si ndio? Ile mtu amefanya kazi anaendelea, ile mtu amezembea kazini anaenda nyumbani, hakuna story ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo nyinyi watu hapa Kangari mnasemaje? Ati Kangari mnasemaje? Ati Kigumo mnasemaje? Ati Kangari mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Kigumo, nione tutam ya watu wa Kangari. Mnasema ni tutam? Mnasema niendelee na kazi, nipange hii barabara, nimalize mambo ya masoko. Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine, jameni, tafuteni sera, wachana na matusi. Tafuteni mpango, wachana na majina. Tafuteni ajenda, wachana na kisirani na muwachane na kiburi. Kenya hii, au wale ambao wa kuamua ni hawa wananchi. Mungu aliye juu mbinguni na hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sasa wale majamaa mimi nitapimana na wao, si ndio? Ama si watakuja hapa? Mtasikia watakuja hapa, hakuna kitu watasema. Watakuja waseme Kasongo, waseme one term na waseme must go. Finish. Hakuna ingine watasema. Sasa niwaulize nyinyi watu hapa Kangari, si mnataka mtu yuko na maono? Si mnataka mtu yuko na agenda? Si mnataka mtu wako na mpango ya kupanga mambo yenu? Ama mnataka mtu wa matusi? Mnataka mtu ya mpango, si ndio? Na kwa hivyo mimi nataka niwatangazie hawa majamaa, mimi nitakabiliana na wao, wasiwasumbue. Mimi nitapambana na wao kwa sababu maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili hawana. Kama niwaulize na sio ati mimi nawadharau. Sasa niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia kazi gani wanataka kufanya? Wangekuwa wanaendelea na matusi? Si wangewacha matusi watuambie huyu Ruto amefanya soko, Sisi tutakuja kufanya hii. Huyu Ruto amejenga hii barabara, sisi tutakuja kufanya hii. Huyu Ruto amepanga affordable housing, tutakuja kufanya hii. Wakuja watuambie, na hao Wakenya wako na akili, wanajua ni nani ako na mpango, ni nani hana, ni nani wa matusi, ni nani wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Kangari hoye! Kangari hoye! Mnataka nirudi hapa Kangari? Mnataka nirudi lini? Nirudi lini? Next week nikuje tena nipangane na nyinyi tuendelee. Bas, mimi niko hapa na huyu muungwana, Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Abraham Kithure Kindiki. Huyu jamaa ni fire si fire?
Kangari hoye! Kangari hoye! Kangari hoye! Kangari ni fire si fire. Kangari ni fire si fire. Ni noma si noma. Rais Ruto ni fire si fire. Wacha nione two term ya William Ruto. Two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, wakati tulizunguka hapa ukituongoza siku ya kuomba kura, tulisema ya kwamba wanabiashara wetu wadogo wadogo, mama mboga, wachuuzi, tutawatoa katika aibu ya kuuza bidhaa zao kwa miarero, wakipigwa na jua na mvua na vumbi. Tuwawekee soko ya kisasa ambaye iko na mahali pazuri, ambaye iko na refrigerator ya kuhifadhi nyanya na sukuma wiki na mboga ndio isioze. Mahali kuna boardroom, wawe wanakutana kama wanabiashara wale wako Nairobi, na iwe pia na chumba maalum wale akina mama wako na watoto wadogo wawekewe watoto hapo, waendelee na biashara. Mtoto akisikia njaa, mama atoke pale aende kwa hiyo lactation room anyonyeshe mtoto, aendelee na biashara. Andũ aitũ, ũguo nĩguo twaugire, ũguo nĩguo twaugire. Mimi niko na swali siku ya leo. Hii ni soko si soko? Hii ni soko si soko? Niulize swali ya pili. Njũrie kĩũria. Hii soko, wale mama mboga na wachuuzi ambao walikuwa huko kwa miarero ambao wataenda kuuza hapo, hao wanabiashara wanatoka Kangari ama wanatoka mahali ingine? Si wanabiashara wa hapa? Kwa sababu ya hii soko ndio tunasema William Ruto tu, ndio tunasema William Ruto tu. Wacha nione tutam ya William Ruto. Ya mwisho, ya mwisho, kwa sababu mkutano ni ya rais. Ya mwisho niseme hivi, andũ a kĩrĩma, tukoretwo twĩna atongoria aingĩ mũno marĩa maumĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ, nĩguo kana tiguo? Sisi tumekuwa na marais kutoka hapa mlimani, marais watatu, si ni kweli? Silikuwa na mzee Jomo Kenyatta miaka 15 akiwa rais. Tumekuwa na Mwai Kibaki miaka 12 akiwa naibu wa rais na miaka 10 akiwa rais wa jamhuri. Tumekuwa na Uhuru Kenyatta akiwa rais wetu kwa miaka 10. Andũ aitũ, nĩguo kana tiguo? Mimi niko na swali. Iko siku tulisikia mzee Kenyatta, mzee Mwai Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakijipiga kifua na kujitangaza wao wenyewe ati ndio viongozi wetu? Kuna siku mlisikia? Si ni sisi tuliwafanya viongozi? Si ni sisi tuliwatangaza viongozi? Kwa hivyo sisi hapa, ule anataka kuwa kiongozi, fanyia wananchi kazi kwanza. Waambie tunasukuma hii soko ikamilike, waambie tunatengeneza barabara ikamilike. Baada ya kufanya hiyo mambo yote, wananchi watakuita kiongozi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sisi, mambo ya uamuzi wa nani tutapatia kura yetu, Mimi najua ya kwamba sisi tuko na akili, tutaamua na tutachagua kazi, hatutachagua matusi, hatutachagua kujipiga kifua na kiherehere. Kwa hivyo mmesema ni two term, si two term, ni two term, si two term. Nikubalieni niulize tu swali moja tu alafu nimalize. Joria kiuria, Joria kiuria. Viongozi wetu hapa wa Murang'a si wanafanya kazi nzuri sana? Huyu Betty Esawa ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Sabina Chege ni fire, si fire? Veronica Maina ni fire, si fire? Mheshimiwa Kehongi ni fire, si fire? Mheshimiwa Mogo ni fire, si fire? Hao viongozi wa Murang'a wanafanya kazi nzuri ya kuwatafutia maendeleo. Kwa hivyo wakati mnapanga rais, mpange hao viongozi pia, na pia msisahau fireman, msisahau fireman. Unajua nimetetea bosi yangu rais, nimetetea wenzangu hawa ma MPs na kila mtu. Fireman na yeye mnasemaje mambo yake? Amuraiga atia? Tamushigana, tamshigana, atingana, inya, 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 igere ni cia muthamaki, igere ni cia muthamaki. Fireman nĩ inya. Tanjonia ina moko marĩa maranjona tamu inya inya.
Aya, basi niko na waziri huyu fireman anatosha ama atoshi? Mumesema huyu fireman akuwe ati namba ngapi? Ati mara ngapi? Ama tubadilishe ikuwe long term? Wacha nimuite mama wetu Alice Wahome, waziri wetu ambaye ametusaidia kufanya hii kazi. Wapi makofi ya Alice Wahome?
Kangari, andũ a Kangari mũrĩega? Ngai ndinona ta mwangeithia. Andũ a Kangari mũrĩega? Tukĩrĩ gũkũ na rais na naibu wa rais. Si siku ya leo ni siku yenu, ni siku ya rais na naibu wa rais. Sisi wale tuko hapa kama viongozi wenu, yetu ni kutekeleza yale rais amepanga na akatupatia, ndio tuhakikishe ya kwamba tumemaliza kazi. Kwa hivyo nasema ile mambo rais ametaja kwa hii soko na kule kwingine tutamaliza. Rais, hapa kuna generator ambaye hiyo na cold room ambayo umetangaza, hawa walikuwa wanafikiria imepotea. Rais, wizara yangu ile umeniwezesha kufanya kazi, tumeweka milioni 35 iingie kwa generator na kazi ya cold room. Rais, uko na viongozi wengi wa kuongea leo. Hawa watu wako mbele sana. Hii ni commercial center, kana gũkũ tikuo thoko ĩingĩhĩte biũ, koguo mbeca citĩke gũkũ, citĩke gũkũ, citĩke gũkũ. Rais, hawa watu hawajaenda pahali. Hakuwezekani mtu mmoja afikirie yeye ndiye mlima. Sisi mlima tuko wote na tuko wengi, na sisi ndio tulipatia rais nguvu kwa kura zetu, na tukampatia miaka 5, alafu akatupatia naibu wa rais hapo mbele. Baadaye sasa tuko na Profesa Kithure Kindiki. Yes. Yes. Kazi yako ikizama, usifanye maendeleo ya wananchi ikwame. Rais, sisi wacha tuendelee na maendeleo ya hawa watu, kwa sababu mulisema na mulinena na wao, halafu wengine waendelee na siasa. Hiyo tufanye hivyo ama namna gani? Kazi iendelee ama ikwame?
Iendelee.
Kazi iendelee ama ikwame? Nirudi hapa kwa soko tukiwa na viongozi ama tusirudi? Na ile pesa rais ametangaza nayo ikuje. Akaide mwire kiri muciĩ gĩtirĩ ũkabi. Huyu profesa ni sisi, hakuna tofauti hapa kwa mlima. Rais, hatuna naibu mwingine, sisi hatuna naibu mwingine kwa serikali ya William Ruto.
Tutakwama hapo rais, tuzunguke na wewe na reke ide mwire. Nimepata nafasi, nafunga na hii, nimepata nafasi na rais, asanti sana, umenijenga sana rais. Nimepata nafasi ya kuzunguka na yeye, tukaenda Kisumu, tukaenda huko Nyanza, Vihiga, Homa Bay, Samburu, Marakwet, Marsabit, Mandera, huku Tharaka, huku chini Mombasa, na wale wanangojea ati tutoke kwa serikali wachukue nafasi yao na yetu. Mtakubali tuondoke kwa serikali, tukae kwa serikali? Wangapi wanasema tukae kwa serikali, tukae kwa serikali? Wapi, wapi two term? Wapi two term ya rais? Asante.
Aya, niko na mrembo wenu hapa Mama County, Mama Betty S. Sawa.
Asanti, asanti, asanti. Kangari hoye! Kangari hoye! Tutulie, tutulie, tutulie kwa heshima. Asanti sana rais kwa kuja hapa siku ya leo. Andũ a Kangari nĩ mwakena? Andũ a Kangari nĩ mwakena? Maendeleo si ni yetu. Thoko ndiratigwo gũkũ. Na ninashukuru sana kina mama watakuwa wanafanya kazi mahali kuna usalama na mahali kuna usafi. Pili, rais, najua leo tunaenda pale Githumu. Juu hii barabara ina connect watu wa Kangari, tunapitia Gicagi-inĩ, Githumu, tunaenda Gacharage all the way to Thika. Tuseme asanti rais, umeweza kutupea pesa ya kufanya recarpeting ya hii barabara na inaendelea na unaenda hapo kufanya inspection. Rais, tukuombe kwa heshima, barabara kutoka Maire kuingia Ikombe, kuingia Kigumo, kwenda Kelele, kwenda Muthithi, kwenda all the way to Kaharati, iko na potholes. Tunakuomba kwa heshima rais, tutengenezee hiyo barabara kwa heshima. Rais, nakuomba kwa heshima, tumetoka Maire ukasema utawatengenezea uwanja ikuwe a community ground. Hapa tuko na uwanja wa Kangari Polytechnic. Tunakuomba kwa heshima, omba PS Elijah hiyo uwanja, vijana wetu wapate uwanja wa kuchezea mpira. Tuko na vijana hapa wanacheza mpira hapo tu Kangari Polytechnic. Tunakuomba kwa heshima ututafutie 100 computers, vijana hapa wakuwe wanaenda kusoma hapo, wakuwe computer literate. Rais, tunakuomba kwa heshima, hapa tuko na shule moja inaitwa Ikombe Secondary, hawana basi, wapewe wasipewe? Maheo baadhi, maheo baadhi. Sasa yule mtu ananiguza hapa, hapa ni nyumbani. Tuliaga mandathi haha Kang'ara, thiĩte Sunday school harĩa Bible Fellowship. Rais, wacha nikwambie huko nyumbani nitoke nitoke. The best day school in Murang'a County inaitwa Karega na iko pale Kigumo. Tunakuomba kwa heshima, hiyo shule itafutie pesa ili tuweze kuupgrade ishindane na shule kama Njiris, wakuwe na equipment mzuri. Raisi, hapa Kigumo constituency, hapa Kigumo constituency, the only hospital tuko nayo level 4 ni Kigumo Hospital na haina equipment. Tunakuomba kwa heshima, badala ya kuwa tunaenda Githumu peke yake, hiyo hospitali na ni public iletewe modern equipment, iko tu na wheelchair. Raisi, ukifanya hiyo yote, uongezo wa mama wa soko iliyo milioni 7 umesema, sisi watu wa hapa tutasema ni tu tu tu. Rais, wacha nimalizie. Huyu naibu wako, huyu fireman, tuko na mama mmoja anaitwa Mama Kihara hapa, alikuwa na fundraiser ya ugonjwa. Ũyũ mũthuri andomire na ciringi 500,000. Muhũrĩrei makobi. Ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno. Rais, huyu fireman alikuja hapa Kigumo akafanya empowerment, akainua vikundi vya youth, kina mama na hata watu wa bodaboda. The best decision, umefanya mambo mingi mzuri rais, Lakini yenye umefanya imepita ile ingine yote, ni kufanya Fireman your deputy president. Kangari, Mungu awabariki.
Haya, niko na Mama Sabina Chege atusalimie dakika moja.
Kangari hoye! Kangari hoye! Andũ a mũciĩ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ muona raisi? Nĩ woyũ? Nĩ mũmwendete? Mũno? He atumia arĩa tũkaga haha maina rwĩmbo moiga nĩo kĩrĩma, na nĩngwendaga tũmũinĩre rwĩmbo rũu nĩguo. Tũine atĩa? Nĩ ithuĩ kĩrĩma, nĩ ithuĩ kĩrĩma gĩa kũrangĩraga Ruto ĩ, nĩ ithuĩ kĩrĩma. Nĩ mwanyita wega? Nĩguo mamenye nĩ ithuĩ kĩrĩma na nĩ tũkũmũrangĩra. Haya, twambĩrĩrie. Nĩ ithuĩ kĩrĩma, nĩ ithuĩ kĩrĩma gĩa kũrangagĩra Ruto ĩ, raisi nĩ Ruto ĩ, nĩ ithuĩ na mũnini wake ĩ, etagwo Kindiki, wĩra nĩ ũroneka ĩ, tũrũga tutamue songa
Haya,
gĩa kũrangagĩra Ruto ĩ. Mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ haha ndĩramwĩrire gũtirĩ ũtendete kĩ kwendwo nĩguo. Ndĩrenda kwamba kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mwanduĩte maitũ wa kaũntĩ mĩaka 10 gũkũ kwanyu, kana tiguo? Na tũtiamenanire nĩguo. Na ndĩramũririe mumĩre na gĩtĩo, na nĩ mweka wega nĩ kumĩra mwana rais witũ. Your Excellency, sasa ndio nataka kuanza maneno yangu, unipeleke polepole, hapa ni nyumbani,
haya, najua sasa niko na mkutano Getura, ninaenda Getura.
polepole tu. Kwanza tunashukuru kwa hii barabara, si ndio? Anipeleke polepole. Lakini sasa Your Excellency, hii barabara umekuja nayo kutoka Mairi, umeona vile iko. Hii barabara kuteremka hivi inaenda pahali inaitwa Kaharati na ni 49 kilometers. Na your fireman alitembea hapa na akatuelezea kuna mambo itafanyika. Na sasa wewe ni mdosi umefika. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima recarpeting ya hii barabara. CS ameconfirm pesa iko, ni wewe kuweka tu kidole, hiyo barabara yote ifanywe recarpeting. Nĩmũkwenda ũguo? Nĩmũkwenda ũguo? Umefanya vizuri, umechunga wamama wa soko. Vile Betty amesema, ukichunga wamama wa soko, tuko na vijana wa boda hapa, tuko na vijana ambao wanabeba hapa, tuko na traders wengine hapa. Tunaomba ukichunga wamama wa soko, usisahau vijana wetu, hata wale wanacheza mpira hapa Kangari. Kwa hivyo utuangalie vizuri, Your Excellency. Ya mwisho, na kwa sababu sitaki kuongea mengi, ya Kigumo Hospital umeelezwa, ili tuwe na equipment. Hiyo ni hospital level 4 na imekuwa hospital smart sana, lakini ni building haina equipment. Hiyo ukituwekea tutashukuru. Your Excellency, kuna kahawa na umefanya vizuri sana. Bei ya kahawa sasa iko sawa. Na kuomba kuna factories ambazo nataka unisaidie na solar dryers. Hizo factories ziko 5 kutoka kule Kangiri, Your Excellency, ingine iko Muthithi, kuna ingine iko Marumi, ziko 5, na hiyo ya Marumi inataka pulping machine. Your PS already ameapprove, ametupatia 9 million, tunataka ifike 19 ili hiyo machine iletwe. Ukifanya hivyo, njamba ĩno nĩ njega. Nĩ mũrarora gĩcimairũ, nĩ mũrona ũrĩa arathimĩra haha, nĩ mũramuona, nĩ mũkauga tutamu tugire wĩra wĩke atĩa? Ithuĩ tũtireta siasa, ama mnataka siasa nyinyi? Mnataka siasa ama maendeleo? Siasa ama maendeleo? Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba, nikisema harambee tunaambia huyu ndugu aje. Eke tuone Kangari na tikwĩguithia harambee. Harambee ya William Ruto, ya Fireman. Nyinyi Kangari ni fire si fire. Na ya Sabina mnatakaje? Mnataka long term, si ndio? Mungu awabariki sana. Hata Betie sawa ni two term, si ndio?
Asante.
Mungu awabariki sana.
Wacha nimuite mama wetu Veronica Maina atusalimie.
Asante, asante.
Asante, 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 asante sana. Rais William Ruto, karibu sana. Rais William Ruto, karibu sana hapa Kangari. Hapa ni nyumbani na ujisikie huko nyumbani mkiwa na deputy wako Profesa Kithure Kindiki Fireman. Rais William Ruto, wamefurahia sana sababu umefika nyumbani. 2022 tulikutuma kule Ikulu na kura za hawa watu, tukishikana mkono tukakutuma kule Ikulu na umefanya kazi, na tunasema umepita mtihani mpaka wa 2020. 2020 mumekuwa nani ako kadi hapa? Nani atachukua hiyo kadi? Nani atachukua?